Sasa mtu akikupiga mpaka unakaa ni kama umekanyagwa na ndovu. Ulifungwa?
Nashikwa, nikapelekwa polisi. Nikapelekwa polisi, bahati ya Mungu tu, Mungu tu na maskini yake. Kufika huko nikakuta polisi Mturkana huko kwa sel. Akaniuliza umepiga huyu? Nikamwambia alikuja kwangu nikatandika ghasia. Akaniuliza sasa alafu
Ngoja ngoja kidogo. Hata mimi pia nalia. Okay. Ukamwambia polisi nini?
nikamwambia nimetandika ghasia. Akaniambia sasa huku ni Kenya. Unajua mimi nilikuwa najua kwetu unagonganga unasamewa. Kumbe huku unapelekanga unapelekwa paka paka kabisa. Unakaa huko. Ai, akanisamea hiyo.
Akakwambia huku ni Kenya.
Huku ni Kenya.
Kwani kule ni wapi?
Huko niko na jua ni kali, sisi tunaonanga tukikuja huku tumekuja Kenya. Sasa tukiwa huko kuna shida mingi sana. Sasa tunafikiria bado kuna vita.
Aya, sasa huyo polisi ukafanyiwaje?
Akanisamea huyo, ikakiliwa hiyo kesi, alafu nikaenda.
Haya.
Kukakaa tena nikahama hiyo plot. Nikakuta wamama wakinisengenya tena, ndio huyo nikapiga wamama
Wamama wangapi?
wawili.
Wewe peke yako ukawapiga.
Nikapiga, wakaenda polisi tena, nikapelekwa remand. Pastor, nikakaa siku 14. Kukaa siku 14, hiyo kijana alikuwa amenichukua akaenda akaongea na
Huyo sasa ni kijana yule yule ama kijana mwingine?
ule ule wa kwanza ule mwenye alikuwa amenichukua.
Sasa ukapata wamama wawili wanakusengenya.
Nikapiga.
Ukapiga.
Nikapeleka polisi tena, nikastakiwa. Kupeleka huko mimi nikakaa remand. Siku ya kuitika, bahati ya Mungu tu, mzee akaongea na wale watu, kesi ikakuwa sijui inaitwa ku withdraw. Kesi ika withdraw hiyo pastor, nikatoka. Kutoka hiyo siku nimeng'ang'ana, nikisikia mtu ananisengenya nasikia ai ai ai, najifinyilia tu.
Iya.
Nasikia hii hapana, sasa sikubali.
Ngoja ngoja. Ukatoka cell.
Nikatoka sel.
Ukaenda wapi?
Nikaenda sasa kukaa na huyo kijana, kukaa na huyo kijana tukaanza tena ile vita sasa na kijana proper. Kijana akanifukuza.
Ngoja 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 nisimame. Ukaenda kuanza vita na kijana.
Tukakaa na sasa tukarudi tukakaa na kijana vizuri, lakini vita jamaa alikuwa ile, wale watu wananyamaza, wakikupea vita hata wewe unaona giza. Tukamalizana.
Nani anaona giza?
Alikuwa ananigonga sasa, tukipigana yeye ako na nguvu kuniliko.
Anakutwanga sasa.
Vizuri.
Mpaka unaona giza.
Sasa nikaenda nyumbani, nikienda nyumbani akaniambia anitaki, tukamaliziana kwa chifu ya area. Nikaenda kwetu. Kukakaa nikarudi, nikapata venye nilimpigia simu akakataa kushika, nikarudi tena kwake by force, nikapata mimba ya huyu msichana pastor.
Hivyo hivyo by force, pia mimba ukapata by force.
By force nikapata mimba. Ndio huyo mimi nikalea kijana akakuwa yule mtu mwenye asaidii nyumba. Sasa ananiacha tu nikiwa Moshaire, ana shughuli na mimi. Mimi nikatoka nikaenda nikajihasolia sasa nikakuwa hoka. Maisha ndio hiyo pastor. Sasa katika hiyo harakati nikapatana na mzee wa 60 years. Sasa tumekaa na yeye na tumezaa mtoto mwingine na amenitolea mahari. Pastor hapendi mtu mwenye ako na hii maneno. Sasa sijui kutaenda aje. Sasa pastor ikafika siku moja
Bwanako ako wapi?
bwana
Huyu wa miaka 60 ako wapi?
ako Meru.
Meru pia umepiga watu.
Meru nilimpiga siku moja, nilikuta alikataa kukuja kwa nyumba.
Nani?
Mzee.
Ukamfanyaje?
Nikaenda nikamuuliza ako wapi, akaniblock. Nikampigia ako wapi, ameniblock.
Kwani hakuwa kwa hizo nyumba tatu?
Hakukuwa kwa hiyo manyumba tatu. Alikuwa au mabibi wengine walikuwa Thika, na mimi nikahamishwa nikapelekwa Meru juu wa mama walikuwa wananitafuta.
Sasa nikaniambia tukae na wewe huku switi ndio unishughulikiange. Wewe ndio mdogo. Nikasema sawa. Pastor, mimi nikiwa Meru mzee anakosa kukuja kwa nyumba, nikamfuata na pikipiki mpaka lodge na nalala, naona hana mwanamke. Siku nyingine nikarudi nikamkuta ako tu peke yake, nikamuuliza mbona mzee hutumi pesa ya chakula, unataka tukukule? Akaleta shida.
Ngoja. Ulimuuliza kwa nini aleti pesa ya chakula, nataka mfanye nini?
Kama anataka tu
Mumukule. Akaleta shida.
Akaniambia utafanya nini kubwa? Nikachukua kisu ya mama mwingine ya mboga.
Ukachukua nini? Kisu.
Kisu ya mama mwingine ya mboga. Nikienda kumrukia pasta, rafiki yake ndio alidungwa na kisu kwa mkono. Sasa akizuia kwa sababu hiyo nilikuwa nimeamua kuua, tukufe pamoja.
Akizuia.
Sababu sasa naangalia naenda huku, huyu mzee sasa ndio nampenda. Pastor, wakati
Ulimtandika.
venye hiyo kisu iliingia sasa wanaume kama 10 walikuja kusaidia kutoa ile kisu. Ile shida inanishangaza ni wakati nimeshika kitu hata nikikasirika, huwezi hata mkiwa wanaume 10 amungenitoa hiyo kisu. Sasa nikashikwa mpaka nikamuuliza unataka nikuachilie kisu? Alafu nawachilia na dakika moja wana relax. Sasa wananifunga wananipeleka polisi. Nikipelekwa polisi pastor,
Lakini haukumtandika.
sasa si nilikuwa nimeshikwa tayari.
Ukapelekwa polisi.
Nikapelekwa polisi tena huko. Alafu tukifika huko mzee tu anasema, naulizwa nataka aje, nimwambia mimi sitaki kitu, nataka mzee wangu. Nikaulizwa na polisi vile nataka juu sasa huyu rafiki ya mzee anasema anataka nifukuzwe niende.
Unaulizwa.
Nikamuuliza tukipendana hakukua. Tena kwetu sisi tunalewa na watu wazee. Sasa mimi niko comfortable na huyu mzee. Sasa wakisema ni
Hebu ngojea hapo kidogo. Rafiki ya mzee anasema ufukuzwe.
anasema tuachane.
Na wewe unamwambia wakati mlipendana,
Hakukua.
na wewe umependana na mzee. Sasa uliachiliwaje?
Wakati tulikuwa hapo polisi tu akasema sasa mambo ya wawili hawaingiliangi, ati ni domestic na violent.
Nini?
Ni domestic na violent. Hii madhabahu si mchezo, haimetimeti bure. Ukweli.
Aimetimeti bure.
Ukweli si mataa unaona, ona ile kitu iko hapo ndani. Kwa sababu alisema mtafutaye atampata.
Sasa ulifanyaje?
Sasa sister yangu mkubwa alikuwanga Nyeri. Ameolewa pia na wanaume wengi tofauti tofauti akiwa meza. Christmas akakuja kwangu. Akaniambia acha nikuje nikule sikukuu. Nikamwambia kuja, hata mzee hayuko. Akakuja pastor tukakaa naye, akaniambia hebu fungulia TV uone pastor mwingine na Ezekiel, anaitwa Ezekiel. Nikamwambia ni mapasta.
Ongea pole pole. Alikwambia fungua TV uone.
Pastor mwingine anaitwa Ezekiel, nimeona umejaribu kuvunja madhabahu hata ya kwetu na sijaiona ikichange.
Oh, kwa sababu mmevunja madhabahu sana.
Nilikuwa nang'ang'ana kusaidia paka kwetu, nilikuwa natoa ya watoto wetu juu naona kwetu vile kunaendaenda asi sawa.
Mnavunja na ichange.
Ichange hata kidogo hakuna haki, hakuna. Basi
Sasa mkafanyaje kwa TV?
akaona akafungua hiyo station, nikamwambia hebu search. Akisearch, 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 nilikuwa napika chapo. Nikasikia nilikuwa napika chapo hapo jikoni, jikoni yangu, table room yangu iko na kitchen karibu.
Inakuja?
Nikipika chapo nikasikia piga radi ya moto. Nikasikia
Ngoja. Ukasikia nini?
radi, radi ya moto, damu ya Yesu naipiga na radi ya moto. Nikiwa napika nikasikia kama roho yangu kuna kitu imeingia. Kasikia, nikamuuliza, wewe umesikia hiyo kitu? Nikamwambia, akaniambia huyu anakuanga hivyo. Nikamwambia hata kama nimekuwa nikisikia mapasta wengi. Sababu mimi mzee wangu hata akinifanya aje simwandikii message, ni vile siwezi toa ma message za hiyo mzee ile nilikuwa na mtusi kabla ya Disemba, siko hapa. Mzee wangu aliniambia umemeza nini? Nikamwambia sijui. Naenda.
Anakuuliza umemeza nini?
Nikamwambia hakuna.
Sababu
Siku hizi hata nilikuwa nikimpigia simu akikosa kupiki na continue call mpaka ishikwe. Naweza kupiga, sitaki kujua kama ana drive.
una continue.
Na continue kupiga.
Nikimpigia ashiki, sitaki kujua kama ako kwa barabara ama ako kwa trafiki. Tunaenda ako na mwanamke najua. Hivyo mpaka ashike.
Mpaka ashike. Na akishika
Akishika niambie ningoje kidogo, namwambia singojei, najua ile mambo yako na vile uko mzee. Naanza. Tunakosana blackout.
mnakosana, blackout.
Ile kabisa. Sasa
Sasa ulipotoka Mombasa,
wakati nilitoka Mombasa, sister yangu ndio aliona change. Kwa nyumba nilikuwa navaa nguo fupi, sababu nyumbani watu wanaendanga uchi. So normally mimi nimezoea kuvaa nguo fupi, ni nguo ya kawaida. Pastor, nilianza
sasa wewe ulikuwa unavaanga nguo fupi. Kwa nini?
hata mimi navaa nguo fupi nasikia tuko comfortable. Kwetu nyumbani Baragoi watu hawavangi nguo, wanafunganga nusu nusu.
Oh, Baragoi watu hawavai nguo.
Wanavanga nusu nusu. Sasa mimi nikivaa mini skirt nimefunika, iko sawa.
Oh, hiyo yako ni sawa kuliko ile ya Baragoi.
Sasa wakati niliporudi pastor, appetite ya nguo fupi blackout.
Sasa uliporudi
Mkuongeleza mzee mbaya hakuna. Mapenzi imekuja hii ni moto moto. Pastor.